Proverbs 3, chapter 3 verse 5 inasema, "Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding."
Exactly. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa unaambiwa aje? Umtumainie Jehova kwa moyo wako wote. Kwa hivyo jambo lolote unalolifanya ufanye nini? Umtumainie. Bwana asifiwe. Mahali popote unakwenda ufanye nini? Umtumainie, na usiende na mawazo yako, usiende na mafikira yako. Ukienda na mawazo yako utakosa. Bwana asifiwe.
Amen.
Utahaibika. Amen.
Amen.
Lakini mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, and then uende pamoja na yeye. Kwa hivyo hapa nataka kutuambia nini? Tutembee, walking with him, walking with him. Usitembee peke yako. Ukitembea kwa peke yako utakwazwa, utakutana watu wa aina na watakukwaza. But when walking with him, atawacha kukupatia maneno hautawasikilisha. Bwana asifiwe. Kwa sababu na yeye atakunenea, atakwambia wachana na huyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atakwambia wachana na huyo, usisikilize hiyo mambo. Atakwambia funga masikio, atakupa ruhusa wa kufunga masikio, na kwa sababu yeye ndiye ako na uwezo wa kukufunga masikio, atakufunga masikio. Kwa hivyo hautakoseshwa. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Kwa hivyo hiyo ni jambo nzuri na nashukuru kwa hayo. Na nataka tuishike hiyo neno ndani ya hiyo Methali 3 verse 5, tuyashike kwa mawazo yetu. Kwa hivyo jambo lolote tunalolifanya nisikubali kufanya nini? Kutembea peke yangu, nitembee na yeye, kwa sababu ni yeye anatuambia tutembee na yeye. Kwa hivyo every day tembea na Bwana, every night tembea, kaa na Bwana every day. Ukitembea tembea na Bwana, ukienda enda na Bwana, na ndio ukitembea na yeye sometimes nafurahia sana, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunaenda, hata saa hii unaweza enda kuingia hoteli mahali usikie Roho wa Bwana akwambia wacha kuingia hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukimuuliza kwa nini, atakwambia hapo utajinajisi. Chakula kinachouzwa hapo wanauza na maroho. Kwa hivyo hawezi akubali hata kununua, unaweza kununua. Kama mimi kuna mahali nilienda kununua kule kwetu na nikakanywa, nikaambiwa na usiwahi nunua hiyo duka tena. Amen? Yes. Walikuwa wanauza pishori, hii mchele ya pishori wanauza 130, 130, 130, 140, na ile same same ile ingine tunanunua wanauza 140. Kwa hivyo nilikuwa naona difference ni 10 bob, 130, 140. Nikienda pale kwa sababu hawa wanauza kwa wingi, nikaambiwa na usiwahi enda kaa hapo tena, usiwahi nunua tena. Kwa sababu gani? Kuna kile Mungu ananizuilia. Kwa sababu Mungu akikupenda hapendi, hawezi akapenda ujinajisi, hawezi akapenda uwe unajichanganya na chakula zingine. Hata ndio wengine marafiki unaona walikuja na wakaondolewa. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Watakunajisi. Amen. Mungu ndiye anajua watakunajisi. Na mimi hata hiyo ni rafiki yes, na anakupenda, mnapendana, ataenda kukununulia mpaka hiyo lunch, lakini hataenda kununulia na ile pesa mahali ametoa. Bwana asifiwe. So kwingine ndio tutumike. Mungu anataka tukae watakatifu, ndio anatuambia usitembee na nini? Usitembee na mawazo yako, usitembee na akili yako, tembea na Bwana, mtumainie kila siku. Amen. Nataka tuingie neno liko ndani ya Zakaria. Zakaria. Kwa sababu jana ni juzi usiku, asubuhi ndio nililetewa ndoto, ndio nilielewa. Usifunge hiyo dirisha, funga dirisha, funga. Ndio nilipewa nini? Ndio nilipewa neno na nikaletewa kwa ndoto. Ilikuwa kama ndoto kwa sababu hata nilikuwa nimevaa saa zile nimemaliza kuomba masaa ya Jifueni.
Ũgakorwo ũhĩtagĩra wĩ mũrĩmi, kana nĩ ũrĩmaga macungwa, kana nĩ ũrĩmaga kahũa, nĩ ũrĩmaga mĩkorobia, nĩ ũrĩmaga maembe, kana mũmera o wothe ũkaga
Amen. Jifueni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa na nikaona hawa watoto, hata watoto wamewekwa hapo.
na nĩkĩo gĩaku kĩraitĩka.
Kwa hivyo hapo ni kuambiwa nini?
Kana we wĩ mũrĩmi, ũrabatara kuja gũcera agrovet ĩkũkuhĩrĩirie, mĩmera yaku wenderio kana tuonaga
Tufanye nini? Tujifue kile tuko nacho. Na ndio hilo neno linapelekana ile damu, kwa sababu tuliona sisi sote tulikuwa tumevaa nguo ya grey. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumevaa nguo ya grey, nikasikia nikaambiwa jifueni. Kwanza aliniambia na muraikosi hata ile na kumulika na pangulika. Jifueni. Uguo twike atia? Tuyawe. Bwana asifiwe. Kama vile mtumishi alianza akasema tukiingia kwa hema huko nje kuna mvua kama hii inanyesha, kuna njaa, kuna kiu, kuna baridi, kuna utasa. Bwana asifiwe. Na sasa tuko ndani ya hema. Kwa hivyo sasa tunaambiwa na tuliambiwa ni kuingia, tunaingia kwa hema, ndiye anataka tujifue, anataka tujifue sasa. Kwa hivyo ni wewe ujiite mkutano, uangalie ni nini hiki utakifua. Amen. Uguo na mpaka hawa watoto. Kwa hivyo tukiomba tutaombea mpaka hawa watoto, tutaombea mpaka watoto wetu obao nigetha matonye, tutonye hamwe, kwa sababu hata wakati wana wa Israeli walitolewa mahali pale nchi ya utumwa, ama waliacha watoto? Si walitoka na kila kitu? Hakuna kitu waliacha. Hata kama ulikuwa na kondoo imezaa jana, ulikuwa na bebana na mtoto na kondoo. Hata kama ulikuwa na ng'ombe imezaa jana, ulikuwa na beba ndama yake mpaka na mama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na sisi, sio sisi tunahitajika tu kuingia kwa hema peke yetu, hata watoto wanahitaji. Na ndio nilionyeshwa jifueni, nikasikia malaika akiniambia na nini na jifueni. Na mimi nikaamka hapo hapo na nikaanza kuomba hiyo ombi ya kujifua. Kwa hivyo tunatakikana tujifue. Na ndio hapa kuna mtumishi ama alikuwa kuhani mmoja wa Mungu, na wakati alienda mbele za Bwana, Shetani alipata stako la kumstakia, alitaka mastaka ya kumstakia. Kwa hivyo na sisi ukisikia tukiambiwa tujifue, kuna mastaka maybe mawili matatu tunastaki, na ndio sasa Mungu anataka tuondoe, ndio tuingie kwenye hema, kwa sababu kuingia kwenye hema, I think tunaelewa hema ni nini. Ukisoma ndani ya kitabu ya is it the Exodus? Yes, Exodus. Ukisoma mahali Mungu aliambia Moses tengeneza tabernakulo ama tengeneza hema, mahali pale kulikuwa na mambo mazuri. Bwana asifiwe. Kwenye hema kulikuwa mambo mazuri, kwa sababu hata Mungu mwenyewe alikuwa anashuka kwenye hema. Kwa hivyo akitaka kuongea na nyinyi, anaambia Musa, kusanya watu kwenye hema, tukutane kwenye hema, na anapeana masharti. Okorwo nĩ athuri makerwo thengerai atumia anyu thikũ cigana? Ithatũ. Bwana asifiwe. Tukutane kwenye hema. Kwa hivyo hema ndiyo baraka, hema ndio imebeba kila kitu. Bwana asifiwe. Chochote tunachokihitaji, mahitaji yetu iko katika kwenye hema. Ahadi tuliahidiwa iko kwenye hema. Bwana asifiwe. Kwa sababu akishuka alikuja anakuja anatimisha kile aliwaahidi. Kwa hivyo na sisi na nayo hema hamungeingia siku, kwa sababu nasikia mpaka wanaambiwa aje wazee wategane kama siku. Kwa hivyo ujifue, meragwo metherie, walikuwa wanaambiwa jitakazeni. Maybe kwa chakula umekuwa umekula, maybe ulikuwa umepitia kwa mambo hapa na pale, walikuwa wanaambiwa jitakazeni siku tatu, mujitakaze, kwa sababu Mungu anataka kukutana sisi kwa hema. Kwa hivyo kwa hema ni kila kitu, na kwa hema Mungu ni mtakatifu. Kwa hivyo hawezi akashuka mahali kuna uchafu. Bwana asifiwe. Hawezi akashuka, na ndio nasikia anaambia Mungu Joshua aje. Wakati Joshua walishindwa kwenye vita ya Ai, aliambia Joshua aje, wakati alikuta Joshua ameinama, amejiweka, amevaa gunia na amejifuka, amejipaka jivu, alimwambia aje, kwa nini umekaa hivyo?
Naye akamuuliza, kwa nini ulikubali tutoke ng'ambo ile ukijua nakuja kutupeleka mikononi mwa maadui? Naye Mungu akamwambia aje, singepelekana na nyinyi juu yenye dhambi. Kwa hivyo tukiwa na madoadoa hawezi akashuka, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Yeye ni mtakatifu. Neno linasema ndani ya Ayubu, I think it is Ayubu 12, anasema Job 12, anasema aje, hata wale wanamtumikia, malaika wanawatumikia hawaamini. Hebu ona, na ni malaika na wako mbinguni. Na the same thing macho yake inasema, neno linasema mpaka kule ndani kabisa kwenye kilindi, kwenye kilindini za bahari ni kwake na anaona. Bwana asifiwe. Na hapa amesema aje, hata malaika wanamtumikia hawaamini.
Hawaamini.
Hawaamini. Ikiwa hawaamini kwa sababu hawaonagi wakiwa watakatifu. Hawaamini, si hawaamini kwa sababu ati mienendo yao, hawaonagi wakiwa watakatifu. Na ukumbuke wako mbinguni. Na sisi tunakaa dunia, tumekaaje kwa macho yake? Hey, na sisi tumekaa dunia tunakaaje? Na ukipita sikia kuna maneno ulisikia imetamkwa na mwanadamu, hata wewe ukashangaa. Ukaigua kiundu kirekereirio nĩ mũndũ ũguo ũkamaka. Ũkarigwo no kanua ka mũndũ karia, mũndũ ũcio no mũndũ ũreciria. Hebu ona mahali ulikanyaga ile mchanga ulikanyaga, maybe kulimwagiwa damu hapo usiku. Bwana asifiwe. Na halafu nataka na Mungu anataka kuongea na wewe. Sinaona? Kwa hivyo ndivyo tunaambiwa tujifue mambo, si ati tuko ati anataka tujifue kile tumebakisha. Ujiite uone ni moyo wangu niki kigiragia ikana niki kingĩgiria Ngai anjarĩrie. Uangalie ikiwa ni okorwo nĩ mehia makwa nĩ ndĩũĩ, githĩ niĩ ndiũĩ, nĩ ndĩũĩ ndakaraga o ũguo, nĩ ndĩũĩ mũrĩkaga o ũguo, nĩ ndĩũĩ nĩ ingĩra mambo kama hayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujifue mpaka hawa watoto ona wameawe, mpaka watoto wajifue, wale tumezoea kuongea rudeness, tufanye nini? Tujifue, tujiachilie. Hiyo ndio mambo Mungu anataka kutuondolea, na ni vizuri tukubaliane, ndio apelekane pamoja na sisi, kwa sababu hapa niliona tumebebwa na speed of his grace. Kwa hivyo hapa tunaenda na his speed of grace yake, tunaenda na speed of grace yake. Kwa hivyo hapa tunaenda na vitu sio za kawaida, so lazima hapa tufanye, kwa sababu tutaenda mbio, tusimkasirishe. Bwana asifiwe. Asichoke nasi atuache ũguo arenda andũ atheru nĩgetha ũgoka auga nĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Kwa hivyo sasa hapa kukaaje? Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana asifiwe. Ati Shetani amesimama wapi? Mkono wa kuume, ashindane naye, kwa sababu already ako na mashtaka ya nani? Ya Joshua. Bwana asifiwe. Ako na mashtaka ya Joshua. Kwa hivyo alikuwa anajua Joshua vizuri, alikuwa anajua dhambi za Joshua, kwa sababu mwenye dhambi ni Shetani. Na kwa hivyo wakati Joshua ameitwa ako kwa Bwana, ama Mungu ako pamoja na yeye, na sasa Mungu anataka kumtawaza, naye Shetani amekuja akasema hapana, huyu hafai. Kwa sababu gani? Nilimdanganya, alidanganya, nilimwambia afanye hivi, akafanya. Kwa hivyo sasa Shetani amekuja kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya Thamani nyingi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa Joshua ama Yoshua alikuwa na uchafu unaonekana, tabia zake, mienendo yake haikuwa inakubali. Naye Mungu ndiye huyu, kwa sababu Mungu ndiye muumba mbingu na dunia, na Mungu hakuna mtu hawezi akatumia. Mungu anaweza tumia chombo chochote amejiumbia yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaweza badilisha mpaka mchawi na amtumie. Yes. Na kwa hivyo wakati aliona ni wakati wa kutumia Yoshua, ndiyo naye shetani amekimbia, kwa sababu alikuwa biashara na shetani. Wakati unafanya dhambi, mko biashara na shetani, kwa sababu nilisema anakuja na kukomboleza kinywa, anakwambia nikomboleze hii kinywa chako, nitumie kutusiana, nikomboleze hii mwili, nifanye unajisi fulani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa wakati aliita Joshua, wakati Joshua aliitwa, naye shetani alikimbia, akasimama kwenye mkono wake wa kuume, akaanza majibu, akaanza kustaki mtu anaitwa Joshua, kuhani Yoshua, akaanza kumshtaki. Kwa hivyo wakati tuko kwenye dhambi, shetani hukimbia. Wakati Mungu huachilia baraka zetu, wakati Mungu anatuhitaji kutubariki, wakati Mungu anatuhitaji kututumia kwa kazi yake, atutumie tukiwa chombo chake, shetani hukimbia. Bwana asifiwe. Anaenda analeta mashtaka, anasema wewe hufai kutumika kama manabii, hufai kusimama mbele ya watu uhubiri neno kwa matendo fulani ulitenda, uliua. Bwana asifiwe. Uliiba, ulichafua mahali. So ndio unaonaga tunafaa kuomba msamaha usiku na mchana, every time, every hour. Omba msamaha. Nilitenda dhambi nilizitenda nikijua na nisilitenda nisiyojua. Yale nimeyajua na yale sijayajua nisamehe. Na ndio tunafika tunasema hata dhambi za mababu tusamehe. Ona mehia mama nĩranjĩra na iruka ĩtĩkĩra gũtuohera. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa Joshua anatakikana, lakini vizuizi zimeletwa na shetani. The same same today, hivyo ndivyo shetani hutufanya. Baraka zimeachiliwa, lakini naye analeta vizuizi. Anakuja anasema hapana, huyo nimemtumia, huyo sio wako, huyo ni wangu. Naye Mungu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na ni mtakatifu, akiangalia ulifanya mahali, ulipitia na hata hukupata nafasi ya kuomba msamaha. Msamaha. Wewe ulisema tu ni kawaida, ama yengine tunayafanya tukijua, lakini hatutaki kufanya nini? Kuomba msamaha. Kwa hivyo hapa kukaendaje? Neno linasema malaika wakaamrishwa na Bwana, wakaambiwa wamvue nini? Wamvue mavazi yale. Ndiyo sasa tunatakikana siku ya leo, ndiyo tumeambiwa tujivue mavazi tuliyo nayo. Mavazi mengine tulivalishwa na shetani. Bwana asifiwe. Hakuna mtu no ũngĩenda kwĩhia Ngai. Ni nani hapendi Mungu? Hakuna, kwa sababu Mungu ndiye hukuamsha, Mungu ndiye hukulinda, Mungu ndiye hukupigania. Kama anaweza kukuwekea kavideo ujiangalie, ndio naweza shangaa uone ile vita Mungu hukupigania. Niliangalia hivyo jana nikaambia Mungu, kwa hakika wewe ni mwema, vita unazozipigania bara iria twĩ ni vita, ni bara. Ukiangalia ile mambo unakutana nayo, nimesikia nani apostle mahali amehubiri kuomba, nikashindwa na huyu, kwani tulikuwa na yeye. Mimi hii wiki yote naomba after 1 hour, sio after 1 hour, I think it was after 30 minutes. Hata jana nikipika ugali usiku, nikiwa kwa jiko nikikoroga ugali, nilisikia tu na kuna ile wimbo naijua. Kwa hivyo yani tunasumbua na majaribio hapa na hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni after hata nikasema, kwa hivyo hapa sasa kuna mahali, kuna wakati unafaa mtu anafaa kuomba 24/7.
Usinyamaze, ukae ukio, kwa sababu njia ukiipita hii njia, ukiomba maombi hii.